Yote wamekataa naye. Tulisema tunataka Bwana Chiloba na wale wote ambao walihusika watolewe. Kuna barua ambayo iliandikwa sio na mwingine, lakini barua iliandikwa na Bwana Chebukati mwenyewe. Chebukati alisema sahihi yake ilitumiwa na maofisa wa IEBC kubadilisha matokeo ya kura kwenye station, kwenye polling stations 10,000. Pale ambao walikuwa wanarudisha yetu chini, wanapandisha ya Uhuru. 10,000 polling stations wakitumia password ya Bwana Chebukati. Alimaliza Bwana Chebukati, Chiloba ajibu, hajajibu bado. Alisema kuna satellite phones TV ambazo zilitumiwa shilingi milioni 800,000 kununuliwa, zilienda wapi? Jibu, Bwana Chiloba hajajibu. Alisema Bwana Chiloba na wale wengine waliohusika wote wawekwe kando, hajawekwa kando. Sasa wanasema ati IEBC tayari sasa imeungana pamoja, and they are now united. They are going to do the elections as a united team. We are saying we are not ready to go back to an election with those teams. Hatukubali. Sisi tumeweka masharti. Tumesema wale wote ambao walihusika na wizi ya kura mpaka watoke, pamoja na commissioner ambaye anaitwa Bwana Guliye. Tumesema watoke, wasipotoka tutaenda kuwatoa. Sawa sawa. Sisi tumeambia Uhuru Kenyatta hawezi kututisha. Leo ameenda kufungua bunge. Bunge ambayo anafungua ni bunge 12. Yeye ni rais wa 11. Rais wa 11 hawezi kufungua bunge wa 12. Bunge wa 12 inafunguliwa na rais wa 12. Kwa hivyo yale ambayo ameenda kufanya leo ni mkutano wa